Niliita wazee wote wa Tanzania kwa mikoa, ushiriki wao walikuja, kwa uwakilishi walikuja pale, nikazungumza nao. Nilizungumza nao jambo moja kubwa ambalo nataka nilirudie hapa. Baada ya kusikiliza yaliyofanywa kuanzia nimeanza kampeni, nilizindulia Dar es Salaam, nikapita Morogoro, Morogoro nikaenda Songwe, Songwe nikaingia Mbeya, Mbeya nimeingia Njombe, Njombe nimefika Iringa. Lakini mambo yote yanayozungumzwa ni mambo yaliyomgusa mwananchi wa kule kijijini chini. Mwananchi wa kule kijijini chini ndio yaliyomgusa. Sasa kuna maneno walikuwa wanasema hii serikali sio ya wanyonge. Na mimi niliwajibu, mimi siongozi wanyonge. Mimi naongoza Watanzania ambao nataka kuwajengea Tanzania tunayoitaka. Sasa kwa yote yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, yale mambo yamemgusa Mtanzania wa chini kabisa. Umeme uko vijijini unakwenda kwenye vitongoji. Maji yanachotwa kwenye bomba kule vijijini. Zahanati, vituo vya afya na vipimo vya maana viko mawilayani na kwa wananchi kwenye kata vijijini. Lakini elimu, mashule mazuri yamejengwa vijijini. Na nilipopita Songwe wakanambia sisi ndo mkoa peke yake tuna nani shule za msingi za ghorofa. Ina maana mtoto wa mkulima anakwenda kusoma kwenye ghorofa lenye mapangaboi, mafeni anampepea, lakini madirisha ya vioo. Sasa huko ndiko kumjali mnyonge. Na sio lazima usimame mimi na serikali ya wanyonge, hapana. Kumjali mnyonge ni kumfanyia hayo yakamgusa kule chini. Kwa nilikuwa nataka niseme hilo, na ndugu zangu na wazee wenzangu munielewe hivyo kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi kazi yetu kuwafanyia kazi Watanzania wa hali ya chini, wanyanyuke, twende nao pamoja kwenye uchumi jumuishi. Huko ndiko tunakoelekea.
Wanyonge ni wakina nani? Wanyonge ni watu maskini. Wanyonge ni watu ambao haki zao serikali isipowalinda zinapotea. Wanyonge ni makundi ambayo yako pembezoni. Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria na tuna ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge. Wanyonge mama, wanyonge ni wamachinga. Hawa waliwafukuza hapa Mwenge, wakawapeleka kwenye kona ya kwenda Coca-Cola pale, halafu wakajenga soko likakamilika, hawakurudishwa ndani, wakawekwa mabwanyenye. Wale waliotolewa ni wanyonge wale mama. Huyu alikuandikia hotuba amekukosea sana. Alafu unajua itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea, na imani ya CCM ibara ya 4 inasema binadamu wote ni sawa, uwe una nguvu au mnyonge. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni sawa. Ndio maana katiba inasema, ukisoma ibara ya 4 inasema mama, binadamu wote ni sawa. Alikuwa anamaanisha wanyonge. Alafu kila mtu anastahili heshima. Mtu asiyekuwa na heshima mnyonge, hakuna mtu anamsikiliza, kwa sababu mara nyingi hana pesa, kula yake ni kwa siku siku. Alafu ndio inaingia pale ujamaa na kujitegemea. Ndio jamii, ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mama, jamii ya watu walio sawa na huru. Kwenye jamii tukizungumzia usawa, Ni kati ya walio nacho na wasio nacho. Wasio nacho ndio wanyonge. Mama, wewe kwa asilimia kubwa ni rais wa wanyonge katika Tanzania. Lakini kuna huyu mtu anaandika hizi vitu vibaya, tutamtafuta, tutampata. Siku itakapofika naye anatakiwa achukuliwe hatua, anakupotosha. Sisi tunajivuna tuna nchi ya kijamaa kwa sababu inasema msingi wake ni kujitegemea. Tunaowapambania wajitegemee sio mabwanyenye na matajiri. Tunaowapambania wajitegemee ni wanyonge, ili wawe independent, wajitegemee, wawe na uamuzi wa kuamua juu ya hatima ya maisha yao. Mama, wewe Mama Samia ni rais ambao wananchi wa Tanzania asilimia kubwa bado ni wanyonge. Nataka niiweke hiyo vizuri mama. Ndiyo, ni muhimu sana. Kingine mama, usawa ndio wanyonge wanapokuja. Usawa. Usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge. Ndio, wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia. Usione aibu kujitenga nao. Usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao.